Mariam Shabani Nkondo ndo afisa mtendaji wa kijiji cha Makanda. Kwanza kabisa mimi tu niwashukuru MKURABITA kwa fursa ambayo ametuletea kwenye kijiji chetu. Ni fursa nzuri, lakini pia italeta maendeleo kwenye kijiji chetu, wilaya na hata Tanzania kwa ujumla, maendeleo yatakuwepo. Labda tu nianze kwa kusema kwamba MKURABITA wamekuja kurasimisha maeneo ya wananchi kijiji cha Makanda. Kila mwananchi kapatiwa hati yake, na wananchi hao wamekuja kupewa semina leo ambayo itakayosababisha wenyewe wapate maendeleo kupitia hati zao hizo, ambapo watazitumia hati hizo kwenda kwenye sekta tofauti za mikopo na kuzitumia hati zao hizo pamoja na kwenda kupata rasilimali kwenye hati zao hizo. Labda mimi niwashukuru sana MKURABITA. MKURABITA wataleta maendeleo kwenye kijiji chetu kwa sababu wananchi wengi wamejitokeza sasa hizi wanafungua akaunti na baadaye wataingiziwa, watapata fedha au watapata nyenzo za kuweza kufanya kilimo ambacho ni kilimo biashara ambapo zamani kilikuwa hakipo. Kwamba wamepatiwa hati ili kufua mitaji yao mfu ambayo ni ardhi ambayo ilikuwa imelala, walikuwa hawezi kuitumia kupata hela sekta yoyote ile ya kimkopo. Kwa hiyo watapata fursa hiyo, wataweza kupata mikopo kwenye sekta tofauti za kifedha. Asanteni MKURABITA, tunawashukuru kwa kweli, tunawashukuru sana. Hizi hapa MKURABITA wametufanikishia kutuingizia milioni 36 na laki nane na laki nane na kumi na saba elfu. Wametuingizia kwenye akaunti yetu ambayo itakayosababisha tumeweza kujenga ofisi ambayo ofisi yetu inaanza kuonekana na muonekano mzuri tofauti na hapo awali. Kwa hiyo tunawashukuru sana, maana yake wameturahisishia, maana tulikuwa tunahangaika sana kwenye ujenzi wa ofisi. Ofisi yetu tumehangaika, tumeanza kuijenga toka 2016, lakini mpaka sasa hivi MKURABITA walipokuja na hii ofisi yetu itaendelea kuwa nzuri na itazidi kupendeza, itaonekana na muonekano tofauti na awali. Nashukuru sana MKURABITA.
Mimi naitwa Charles Jeremia Meda, ni mkazi wa kijiji cha Makanda, kitongoji cha Mvumi B. Kwanza kabisa ya awali ya yote nawashukuru shirika la MKURABITA. Sisi kwa mfano kupitia MKURABITA tulikuwa tumehangaika sana, hasa hususani hati. Tulijiunga zaidi ya watu 20 ili tupate hati, wakatuambia kila mtu atoe shilingi milioni moja moja. Tukawa tumepatikana kama zaidi ya watu watano, wengine wenzetu wengi wakawa wameshindwa kupata zile shilingi milioni 1. Tukawa tumehangaika sana. Lakini hata mwaka huu, mwaka jana kuelekea mwaka huu, kulikuwa na shirika moja lilikuja hapa ili litukopeshe hela kwa ajili ya kilimo, lakini vigezo na masharti tukawa tumekwama, hususan hati zetu hizi za kimila. Lakini kupitia MKURABITA mimi nawashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki sana, kwa sababu wametuwezesha mpaka hivi leo. Mimi mashamba yangu yote nishapima na mpaka leo hapa limebakia shamba tu moja ambalo sijapata ile hati yake, lakini wametuambia leo kwamba zimeshaingizwa kwenye mfumo, kesho tunaweza tukapatiwa zile hati. Kwa hiyo mimi niko tayari kama MKURABITA na washukuru sana kwa sababu wametuwezesha, hata jamii nzima inashukuru kwamba wamekuja kwa wakati, na hususan hata serikali yetu. Mimi ni kiongozi wa serikali, ni mjumbe wa serikali ya kijiji kupitia kuwa mtaa. Ofisi tumeanza kuhangaika nayo muda mrefu sana, lakini tumejenga kuanzia msingi mpaka kupaua kupitia vyanzo vyetu vya ndani vya mapato ya kijiji, na mwenyekiti wetu kama ametusimamia kulingana na usimamizi wake, tumeweza kufanikiwa mpaka kupitia kupiga bati. Lakini nao Mungu si Asumani, watu wa MKURABITA wamekuja wametuwezesha zaidi kwamba tayari wametupa kutuwezesha, maana tulishawahi kuomba mkopo ofisi ya mkurugenzi wakatuahidi, mkuu wa wilaya alituahidi, lakini hatukuweza kufanikiwa kulingana na shughuli za wilaya zilikuwa nyingi. Lakini kupitia MKURABITA tayari walishatuingizia hela kwenye akaunti yetu milioni 36 na point. Na hata hivi unavyoona hii jengo, mafundi wapo hapo, vifaa viko hapo, wanaendelea kumalizia ujenzi wetu. Lakini sisi kama jamii ya Makanda na mimi kama mwananchi wa Makanda wa kawaida, mimi na
Mimi kwa jina naitwa Alois Ramadhani, ni mwenyekiti wa kitongoji Majiri. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru sana, sitakuwa mwongeaji sana. Nadhania mimi nashukuru sana kwa kweli, MKURABITA umetusaidia sana na umetusaidia na sisi tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kuwa kwa kweli nchi yetu hii ilikuwa ina shida sana, ila tu kwa kuwa kwa kweli MKURABITA umekuja kutusaidia kwa upimaji huu wanaopimia, na sisi tunashukuru sana kwa jaribu kuendeleza mpaka MKURABITA imetusaidia mpaka ofisi yetu hii imesimama imefika hapa kwa kutusaidia wenyewe. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, nashukuru, asante.
Naitwa Lucia Popela. Nimefurahi sana kwa mafunzo waliotuletea, tumesikiliza vizuri, Na tukiyafuatilia tutafaidi sana. Na huko tukitaka kwenda huko kwenye mikopo, wao wanatufuatilia na wakatufaidisha, naona tutafaidi sana.
Naitwa Semeni Paskali Maguru wa kijiji cha Makanda. Nimehudhuria katika mkutano wa mafunzo wa hati za mashamba.
Wewe unafikiri hizo hati zitawasaidiaje wananchi wa Makanda?
Hizo hati zitatusaidia katika kutatua migogoro mbalimbali, kwa mfano migogoro ya mipaka ya mashamba. Kwa mfano hapa kama tunapakana na jirani yangu, kila siku kunakuwa na mgogoro, mara anasema mimi mpaka wangu ulikuwa unaishia hapa. Katika hili sasa tumepima mashamba yetu, tunaweza tukatatuliwa kwa kupitia hati, kwa sababu tumepimiwa, tunajua ukubwa wa eneo langu linaishia wapi na linaanzia wapi. Kwa hiyo hilo litatusaidia katika kutatua migogoro ya mipaka ya mashamba.
Na moja ya mafunzo ilikuwa ni namna ya kutumia hati kupata mikopo. Hilo umelielewaje?
Hilo nimelielewa kuwa tukipata mikopo kupitia hati tutanufaika vitu vingi sana. MKURABITA kwa kutupatia fedha za kumalizia jengo la masijala ya kuhifadhia hati za mashamba katika kijiji chetu.
Gharama ambayo unatakia ulipie. Nina uhakika watu wote waliojaza fomu zao za maombi wote wamekwisha lipia, si ndio? Hongereni sana. Kwa hiyo kila mtu.